Huyu jamaa maloloso mengi, aweza kuwa yeye ndo maloloso, lakini hakuna maloloso. Haya, niambieni kama sio maloloso, niambieni huyu ndege anaitwaje? Niambieni huyu ndege anaitwaje? Na kiboko wa nyoka, niambieni huyu ndege anaitwa jina gani?
Haya jamani, huu ni mtego wa samaki. Weka kuku upate samaki, sio uweke samaki upate kuku. Huu ni mtego mpya ndugu zanguni. Haya ni maloloso. Tumia mbinu nzuri hii ya kukamata samaki kwenye maji, lakini angalia sikukute maloloso.
Ni baadhi ya video ambazo zinamuonyesha chatu akiwa hana meza simba. Kwa hiyo ndugu yangu, kuweni makini sana. Mmeona hizi video sasa, huyu ni mdudu anammeza mdudu. Sasa usiombe ndo unakamatwa mtu kama wewe au mtu kama mimi, anachokifanya ni kitu gani? Kwa hiyo tuwe makini ndugu zanguni. Haya ni maloloso. Tangazo, tangazo, nagombanisha wapendanao kwa gharama nafuu tu na mikoani nafika.
Haya ni maloloso ndugu zanguni, mnaosema nyoka anatoa mayai. Sasa hapa mwangalieni nyoka kitu anachokifanya, amemtoa mtoto pasipokuwa kutoa yai. Haya ni maloloso. Hebu niambieni, nyoka ataweza kutoka kwa huyu kiumbe aliyemshikilia hapa? Kwa sababu amemtaiti, na kama akitoka basi ni maloloso. Hebu niambieni kwenye comment, sio maloloso kweli? Jamani, nimemrekodi mbuzi huyu akimezwa na chatu. Hebu angalieni hii video ndugu zanguni. Haya ni maloloso, naogopa kwenda kumtoa huyo mbuzi hapo. Haya ni maloloso jamani, mbuzi akimezwa na chatu. Muangalie chatu anavyojikunja na anavyomkunja huyu mbuzi. Angalia, angalia anavyo, muona anavyomnyanyua. Haya ndugu yangu ni maloloso leo hiyo jamani.
Kama hujawahi kuitwa na mpenzi wako, we mbwa, we chizi, we taira, we bebi wangu wa mchongo, huyo hakupendi. True love, love true. Dili limekuwa dirisha. We kaka wewe, kama hauna kazi na kuomba fanya hivi, vaa jezi ya Simba, nenda pale Msimbazi pale, we pita huku ukiwa unakimbia. Haki ya Mungu lazima utasajiliwa. Dili limekuwa dirisha. Ndugu zangu, naomba kuuliza, kwa nini tatu ina herufi 4 alafu 4 ina herufi 3? Maloloso hayo. Hii. Haya ni maloloso.
Kumbe nyoka yeye naye kumbe anakulaga panya, ndio maana Wachina wanamtafuna. Sasa anasema hivi, haya ni maloloso, huyu kula panya maloloso.
Ukisikia nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke, ni mama yake na sio wewe kenge wewe. Leo asubuhi nimeamka nikaanza mazoezi ya kukimbia, nikakumbuka Mathayo 2:4, waovu watakimbia bila kukimbizwa. Hapo nikagaili kufanya mazoezi. Hayo ni maloloso.
Baadhi ya watu, upendo aliyoonyesha samaki kumsaidia samaki mwenzake, kuna baadhi ya binadamu hawana. Mwangalie huyu samaki alichokuwa anakitaka akifanye kwa huyu nyoka, lakini nyoka amemshikilia au ameganda kwenye mdomo wake. Haya ni maloloso, amesaidiwa na samaki mwenzake. Haya ni maloloso ndugu zanguni, tena makubwa.
Wanaume waovyo sana. Yaani unakuta mwanaume pesa hana, heshima hana, upendo wa dhati hana, hata nguvu za kiume vile vile hana. Puh. Wanaume nyie. Bro, unalalamika wanawake wanakusumbua. Ushawahi kuchunga mbuzi wewe? Ushawahi kuchunga mbuzi? Allah.
Jamani, huu mpapai au mdizi? Jamani, mbona kama ni maloloso haya jamani, papai gani au mpapai gani jamani upo kama hivi? Ha? Sawa, ndo upo tushauona jamani. Haya si maloloso ndugu zanguni. Angalieni hili papai au mpapai jinsi ulivyokuwa mrefu. Papai moja hilo refu. Muona vizuri? Haya jamani ni maloloso. Nawaambia kila siku ndugu zangu, haya ni maloloso. Mmeona mpapai vizuri huo jamani?
Muona mpapai uangalieni, muona hilo papai moja hilo. Haya ni maloloso.
Ikipita siku mbili kama hujaona meseji ya mpenzi wako, hiyo nayo ni meseji.
Wanaume wenzangu, wanawake tunaoishi nao wanaamini sisi wanaume ndio watu wa kwanza kufa. Kama unabisha, mwambie mke wako, nataka niuze hii nyumba, utasikia. Siku ukifa nitaishije na watoto?
Sura hii. Sura hiyo.
Sema na sisi tuna sura.
Mzee.
Hivi sura hii kweli kabisa hata mwanamke mimi atanitaka kweli?
Mtu nani akutake?
Kwa hiyo kwamba
Punguze shisha.
haribu mapafu au vipi?
Karibu mapafu. Ndio maana wanauza bei rahisi. Yaani unanunua kitu 300, 200, unaenda ukiumwa unaenda kugharamia laki, 200,000.
Sawa kweli. Yeah, kweli.
Hiyo hospitali uliambiwa serikali hiyo. Uwe na 400,000 pembeni unaenda kutibu mapafu.
Yeah.
Na uwe na hela. Kama una hela
Kwa hiyo ushauri wako?
tupunguze hizi sigara, tupunguze. Sawa, bei rahisi, tupunguze.
Sawa kweli.
Wadada, mkiwa mnatupenda jamani, mseme tu ukweli, msiofie. Hasa kama mimi hapa. Aku maji mara moja tu.
This man. Kasongo yeye.
Kuna vile vya watoto watoto vile shilingi 300, mia ngapi vile vya watoto watoto.
Mimi sitaki chocolate.
Eh.
This fake life. Hiyo unanipata.
Mungu unaishi kwa maisha yako ya kuigiza.
Eh,
Wasanii jamani, mpaka saa hizi saa 4 hii hawajafika, makameramani tushafika. Jamani, hizi sanaa hizi jamani, hizi sanaa hizi. Siku ya kwanza nimekuja hapa mi saa 12. Wasanii wanafika hapa saa 5. Kameramani nimefika, nimeganda location hapa, nawasubiria wasanii.
ndio.
Siku ya pili leo hii Jumanne nafika hapa saa 10 na saa 1, nikasema ngoja nichelewe kwa sababu siku nimefika saa 12. Leo ngoja nichelewe nifike hata saa moja moja kidogo, labda wasanii watawahi. He, nimefika hapa mimi saa 1 sijui na dakika 20 na ngapi, mpaka saa hizi saa 5, saa 4 hii hakuna msanii aliyofika. Sanaa jamani, sanaa, sanaa, wasanii, wasanii jamani. Haya. Haya. Baadaye mnasema sanaa haina hela, sanaa haina mafanikio, mnaenda kubeba zege. Kumbe nyinyi wenyewe mmejitakia. Kwa sababu mmenikuta na kameramani vile vile Kitonga. Sina mambo mengi. Hakuna mkuta kameramani mwingine. Mnaambiana saa 1 mnakuja saa 6. Lazima kukimbie. Siku ya kwanza, ya pili. Jamani. Jamani. Director mpaka anakonda sasa. Story writer wetu huyo.
Da, so poa.
Kama kawa story writer wetu huyo jamani, mmemwona?
So poa.
Story writer wa nini Amazon?
Ah, sijui.
Lama nini?
Sijui.
Malazoni filamu.
So.
Huyo ndo jamani, ndo director wa movie mpya hiyo.
Oa vipi jamani? Ndio kama hivi.
Inaitwaje movie yenu?
Movie inaitwa Mama Kija.
Mama Kija. Huyo ndo director. Director kawahi kufika, yani kawahi kuamka director kuliko wasanii. Jamani, mngekuwa mna ndo kile kipindi chetu kile, mnaenda makambini saa 11 mnaamka mnafanya mazoezi ya kukimbia.
Yeah. Anakimbia hivi.
Hatari. Sasa hivi jamani, wasanii mnalaa, yaani kameramani na director wanawahi kufika location, wasanii hamjafika.
Yeusha.
Saa 4 hii wasanii hamjafika, mmelala. Ma producer mwenye, yani producer mwenye uchungu wa kazi yake kalala saa hizi. Jamani.
Da, so kweli. Director nipo kazi kazi.
Oh, nataka tufanye kazi, nataka kazi kazi.
Ya, kazi kazi.
Nataka kazi kazi. Yaani mimi mwanangu sinaga masiara kwenye kazi, nishapoteza hela nyingi, kazi kazi.
Kweli.
Kazi kazi. Saa 5, 6, 7, kazi kazi.
Tisa ndo anakuja kazi.
9 ndo mtu ndo anakuja hiyo. Kazi kazi. Nataka episode nifikishe hata episode 110.
Yes, yeah. Leo hapa nataka tupige episode 10. Kafika saa 9.
Hatari.
Sini 30 saa 9.
Director huyo.
Sawa.